Nakuomba babangu, nisamehe sana Zama, nakuomba.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Nitamsamehe kwa ajili yako.
Sawa baba.
Lakini asirudie tena, kwa sababu akirudia tena mimi sitomsamehe. Umeelewa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa, nimekuelewa. Twende mwanangu.
Shikamoo mzee. Shikamoo mzee.
Marhaba, jambo.
Eh.
Naam.
Baba, Zama yuko wapi? Nimemwacha hapa.
Alikuwepo hapa. Wewe umeniita baba, nageuka huku na naangalia huku simuoni.
Lakini baba, mimi nimemwacha hapa. Mimi nilijua baba amemfukuza.
Ah, mwanangu.
Mbona kaka Bunda umfanyii hivyo baba?
Sikumfukuza mimi, ameondoka mwenyewe.
Ameondoka wapi na mimi nimemwacha hapa? Mimi nilijua tu.
Mwanangu nielewe, mimi sijamfukuza.
Au umemfukuza bwana, lakini kaka umfanyii hivyo, lakini baba kumbuka. Mimi tu. Basi bakieni basi hapa, kaeni nyie basi, mimi naondoka, mimi namfuata yeye.
Mtoto wa bwana anasumbua kweli kweli. Huyu mwanamume anasumbua na huyu wa kike naye anasumbua. Sijui nifanye kitu gani, sijui tabu tu. Haya. Sijui hata cha kufanya. Haya.
Mapenzi matamu yako nawe mpenzi, sioni mwingine kufanana na wewe, nitalienzi penzi lako kukuacha wasijali. Sioni mwingine wa kufanana na wewe, nitalienzi penzi lako. Sije ukanitupa.
Nyimbo tamu kweli.
Kilichokuleta?
Amani, maana unikumbuka.
Nikukumbuka wewe nani kwangu? Babangu, mamangu, shangazi yangu au mjomba wangu?
Amaya. Kumbuka mimi tangu nilipata penzi lako siku hiyo, sina amani kabisa ndani yangu. Nimejaribu kukutafuta, kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu kanirudishia mtoto.
Ah, naona yeye mlimbukeni wa mapenzi, si ndio? Sasa subiri sana nikwambie ukweli. Ile imetokea ile, usiweke akilini mwako, si unanielewa? Riziki zangu tu zilinifanya mpaka nikaja hapa. Alafu sitoshe mimi na mume wangu hapa nipo najilaumu kwa sababu gani nimetoka na wewe. Unavyoniona iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa, si unanielewa wewe?
Amaya, kirahisi rahisi hivi. Kumbuka mimi nimehangaika kwa ajili ya kwako wewe na kutafuta na kusaka kwa sababu ya kwako wewe, alafu na leo namkuta mtu ambaye alikuwa ananisumbua ndani ya moyo wangu, unaniambia kirahisi rahisi hivyo naomba niende. Amaya, kweli?
Ha! Kwa hiyo ndio usingizi au?
Kama ulali mazungumzo yako mwenyewe, afu sikiliza, na kwamba uende, usije ukaniharibia kabisa. Nimeamka na furaha leo, naomba uondoke.
Amaya, acha masiara.
Baba, naomba uondoke, hebu. Naomba uondoke. Alafu sikiza nikwambie mwanangu. Punguza kinywa. Na ukizidi kung'ang'ania hapo nitakutekeza wewe sasa hivi au lianze. Wewe! Nita bwana uko usinisumbue mie.
Sawa.
Kuharibia na siku saa hizi tu. Tamaya maya. Kinyanga kwa mapenzi.
Kwa shoga yangu vipi? Kuhusu shughuli.
Ah, ishu hizo zipo kama kawaida, ila si unajua tena michakato.
Mwenzangu na maisha yenyewe jinsi yalivyo sasa bila kuhangaika udugu wangu. Utoboi.
Utoboi wala utoki. Ndio maisha ya mjini kuhangaika.
Sana ila mimi nakukubali sana ndugu yangu. Unajua nakukubali.
Ah, wewe acha. Maisha haya
bila kupambana utoki.
Hautoboi shoga yangu.
Nashukuru. Nashukuru.
Ndio hivyo, acha tupambane. Tujue tutafikia wapi.
Wapenda nao.
Ah?
Ndugu wangu.
Shikamoo dada. Marahaba mdogo wangu mie. Vipi?
Safi, naona leo umeamua kuja kututembelea.
Shoga yangu. Leo nimeacha mambo yangu yote leo nikasema ngoja nikaje kuwatembelea ndugu zangu.
Umefanya vizuri sana.
Umeona eh.
Karibu sana.
Ah, asante.
Ameamua. Haya, vipi mdogo wangu, biashara inaendaje?
Dada, huko biashara inaenda vizuri kabisa. Yaani mwemwele mwemwele. Hakuna shida, si unanijua?
Sawa, nakutegemea mdogo wangu. Usiniangushe.
Wewe unafanya biashara?
Anafanya biashara, si unajua tena. Anafanya biashara.
Umeacha kushona ndugu wangu?
Panaumiza mgongo.
Hongera ndugu, pambana. Shona ndugu zako.
Ameshona wewe. Dada, mimi naumia mgongo na miona sasa hivi kachoka, si unajua tena.
Ila wewe
upo kwenye biashara. Kama unavyonijua shoga yangu, sina baya.
Boss kubwa wewe, usiniangushe.
Unajua sina baya.
Na una baya kweli?
Kila kitu kipo poa.
Unanionaje kwanza?
Una shoga.
Hizo zake si zitatulia lini ya kiamu.
Haya jamani, mimi ngoja niwaache kwanza nikapumzike kidogo.
Poa.
Haya, mama kuchoka wa kuhangaika.
Sasa hivi ndugu yangu, mimi sina muda mrefu tena. Mimi mwenyewe kama unavyonijua ndugu yangu, majanga yangu nyumbani.
Yule naye amezidi.
Wewe acha tu. Naweza nikasema huko ninapiga story kule majanga mengine. Waletewa kesi kashakaba mtu au nyumbani kashababajua milango. Mama kule nakuta kama hapo shoga yangu.
Pole.
Kwa hiyo shoga yangu mimi hapa tena tutawasiliana.
Ah, haina shida.
Poa, kama kuna jambo lolote jipya utanicheka.
Ah, hii mimi na wewe tena. Haya udugu.
Shoga yangu nitoe hata kidogo.
Mwenzangu nimechoka.
Haya, wewe sina kujua mambo yako mengi.
Makubwa.
Zama zama anakia ye baba. Zama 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 anakia ye baba. Ukikaa vibaya anasepana chochote. Mwamba kabisa, mwamba sana, kashindikana mzee baba. Anatisha.
Wezana.
Sister.
Vipi?
Mimi nakuja naita ndani humo kumbe haupo.
Kwanza ushazua majanga au ushaenda kubeba vijora vyangu ndani?
Hamna sister bwana. Mimi nimekuja tuko nimeweka mzigo wangu nini, nielekea zangu kurudi.
Ah, na bangi leo umevuta?
Sijavuta bangi mimi sister. Kwani unasikia harufu ya bangi?
Pombe?
Sijanywa mimi sister.
Kwa hiyo una hela ndio umeamua kujirudisha nyumbani, si ndio?
Sister hakuna bwana. Mimi nimeamua kurudi nyumbani, nimerudisha mizigo yangu nini, naelekea road.
Jiangalie mdogo wangu, maisha haya. Maisha yenyewe sasa hivi si wewe mambo unayoyafanya. Shauri yako mwenyewe.
Barida basi, mimi naelekea road.
Utajua mwenyewe.
Zama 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 zama.
Yeba baba, yeba baba, yeba.
Karibu.
Wow.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa, vipi?
Ah, poa, mzima.
Mzima.
Ah, siku nyingi.
Safi.
Umeona kama hivyo.
Kuongea shida yako iliyokuleta hapa. Maswala mimi kuna na hata ya kuhusu.
Sawa. Nimekuja kwa swala moja tu mimi. Kuhusu ule ugomvi tuliogombana pale njiani. Nimekuja kwa ajili ya kuomba msamaha mimi. Najua kweli familia yangu imekukwaza. Naomba nielewe mimi. Nimekuja kuomba msamaha. Nimekaa nimejifikiria, siwezi kuishi mwenyewe mimi. Naomba nielewe.
Je, kukuelewa sio tatizo na kuishi na wewe sio tatizo. Ishu ni kwamba mimi nitakapoamua kuishi na wewe, wewe ni binadamu, yamekuja kupata matatizo na kupeleka wapi? Ihali ndugu zako hawanitaki.
Sawa, familia yangu, acha na wao. Naomba nielewe mimi. Nahitaji msamaha wako tuishi wote. Mimi naomba nisamehe. Mimi
Ongea, sio mpaka unishike.
naomba nisamehe mimi. Bado nakuhitaji. Achana na familia yangu basi. Naomba nielewe.
Je, unachokiongea na uhakika nacho?
Umetoka moyoni mwangu mimi. Nakupenda.
Nakuelewa.
Amani, unafanya ujinga gani hapo? Eh? Sinakuuliza, unafanya ujinga gani hapo?
Mimi nafanya usafi tu hapa.
Nilikwambiaje kuhusu hicho chumba? Wanawake wengine kama wajinga kweli. Eh? Sio kata kabisa hichi chumba sikiguse.
Nisamehe mume wangu, mimi nafanya tu usafi hapa.
Mambo yake ya ovyo kweli. Yaani mambo yake ya kishenzi shenzi, yaani mimi naangalia kwa ajili. Wewe Tengemaji. Haya, ulikuwa wapi? Yaani mimi nipambane nijue unakula nini. Alafu hapo hapo mwenzangu anaona mimi kituko kabisa. Nilikwambia nini na wakati natoka asubuhi? Na sasa hivi saa ngapi unarudi? Sina kuuliza wewe. Eh? Hivyo unakuwaje? Mbona kuwa mjinga kabisa, unakuwa bogazi? Kila siku mimi nakaa na kupigia kelele kwamba wewe kila siku uwapo uwepo mapema. Mimi nahangaika kwa ajili ya kwako wewe. Najua wewe unajua wewe unakula nini, eh? Katika mazingira ya hapa nyumbani. Sasa mimi nahangaika kwa ajili ya kwako wewe, alafu wewe unafanya vitu vya kipuuzi, unafanya vitu vya kishenzi bwana. Usiniambulie ni macho yako umemnika kaka yako mpumbavu wewe. Yaani unakuwa bogazi kabisa. Wenzangu wanakuwa na madada lakini mimi nakuwa na kituko. Sasa ushenzi wako huo.
Kama ndipo mtu mwingine. Kwa jinsi nilivyokuwa na hasira humu ndani, yani maana mimi ni chume. Alafu ndio ningekupika mwenyewe. Angekuwa mtu mwingine ningekutimua leo hii. Washangazi kijijini. Mshenzi wewe. Hala? Mpumbavu wewe. Mjinga mkubwa. Nitakumwagia mimi maji ya ukoko mimi. Hebu shika sufuria ukapike. Yaani mimi nipambane kwa ajili yako, alafu hapo hapo unakuja mwenzangu unaniona mimi chizi.
Bado bado unadharau.
Niambie ndugu yangu.
Ah, poa tu.
Maana huja kusikiliza ule wito.
Nimeona mambo yasiwe mengi, ngoja nije tuje kuangalia mambo yetu.
Basi poa ndugu yangu, mimi nimekuitia ile issue iko. Tukaangalia tulichokipata, tujue tunafanyaje ndugu wangu.
Basi poa, mambo yasiwe mengi. Twende tukaangalie tujue tunafanyaje.
Zama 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 zama. Yeba baba. Yeba baba. Yeba baba. Yeba baba.
We Zama. Zama.
Yeba baba. Yeba baba.
Hebu subiria hapo. Angalia kwanza. Unaona staarabika lini wewe jamani eh? Hivi utaacha lini mdogo wangu kweli? Si aibu hii. Zama mdogo wangu. Yaani vitu vya mgeni kaja mara moja tu pale ndugu yangu ndo ushapita nao. Kwani wewe una matatizo gani Zama wewe? Yaani huoni hata aibu. Lakini nini unataka kusema nini hapa? Mbona una mazingira mazito mdogo wangu yaani hakika tu mgeni kaja tayari. Umeona ndugu yangu? Kila siku nakwambia umeona? Mtihani niliokuwa nao mimi umeuona mdogo wangu kujaribu.
Yaani huyu mdogo wako
Ndio mtihani niliokuwa nao ndugu yangu mimi kila siku ninapokuambia ndio hali kama hiyo unayoiona.
Hebu kwanza niangalie kidogo.
Ila ndo amechukua tu muda si mrefu sasa hivi. Angalia kwanza na kwenye pochi.
Yaani mdogo wako amezidi.
Sawa. Hata cha kukifanya mimi sikijui kuhusu Zama jamani. Hata sijui mzee nafanyaje dada.
Haya, hali hii ndio amenichukulia mimi shoga yako ambaye ninayekujua. Kesho akimchukulia mtu mwingine itakuwaje? Yaani unapoelekea huyu mdogo wako atachoma moto.
Kama unawasema nafanyaje ndugu yangu? Ndio Mungu kashanikabidhi mitihani kama hiyo nafanyaje?
Mbona pole.
Shari zitongu mukulitekela kwa ugumu wa maisha na isikuliweza.
Emileti. Emileti. Emileti nitakuwa nimemkuta. Emileti ndugu wangu mimi?
Ndio. Mbona una shida na gani?
Zito ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha nahisi kuliweza. Shari zito ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha nahisi